Mwanzo wa dhiki kuu. Wakati wa sasa ni wa shauku kubwa sana kwa wote walio hai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa kubwa na mamlaka, watu wenye fikra, wanaume na wanawake wa matabaka yote, wamekaza hamasa zao juu ya matukio yatokeayo pote kutuzunguka. Wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa. Wanaona nguvu inayochukua umilikaji wa kila kipengele cha kidunia na wanang'amua kuwa jambo fulani kubwa na thabiti liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu unasimama ukingoni mwa zahama kuu. Misiba mikubwa katika nchi kavu na baharini, hali ya machafuko katika jamii, tetesi za vita ni za kutisha. Haya yanaashiria kukaribia kwa matukio makubwa mno. Mawakala wa uovu wanaunganisha na kujiimarisha. Wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu ya mwisho. Mabadiliko makubwa hayana budi kutokea katika ulimwengu wetu, na vuguvugu la mwisho litakuwa la haraka. Wakati wa taabu ambao itaongezeka hadi mwisho i karibu sana. Hatuna wakati wa kupoteza. Ulimwengu unatikizwa na roho ya vita. Unabii wa sura ya 11 ya kitabu cha Danieli karibu umefikia utimilivu wake wa mwisho. Wakati wa taabu, taabu ambayo mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, Danieli 12 fungu la kwanza, sasa hivi uko juu yetu. Nasi tu kama wale wanawali waliolala, hatuna budi kuamka na kumwomba Bwana Yesu aweke mikono yake ya milele chini yetu na kutubeba na kutupitisha katika wakati wa taabu kuu ulio mbele yetu. Ulimwengu unaendelea kuzama zaidi na zaidi kwenye uhalifu. Hivi punde taabu kuu itainuka miongoni mwa mataifa, taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu ajapo. Tunasimama langoni mwa zahama za zama zote. Kwa mfululizo wa haraka haraka, hukumu za Mungu zitafuatana moja baada ya jingine. Moto na mafuriko na tetemeko za ardhi, pamoja na vita na umwagikaji wa damu. Kuna nyakati za tufani mbele yetu, lakini hebu tusitamke hata neno moja la kutoamini au kukatisha tamaa. Tufani inakuja na yatupasa tujiweke tayari kwa ajili ya ghadhabu kwa kufanya toba kwa Mungu na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ataondoka na kuitikisa mno dunia. Tutaona taabu pande zote. Maelfu ya meli zitatozwa katika vilindi vya bahari. Manowari zitazama na maisha ya mamilioni ya watu yatatolewa kafara. Mioto italipuka pasipo kutegemea na hakuna juhudi za kibinadamu zitakazoweza kuizima. Ikulu za kidunia zitafagiliwa mbali katika ghadhabu za moto. Maafa katika reli yataongezeka zaidi na zaidi. Machafuko, migongano na kifo pasipo onyo la kitambo vitatokea katika njia kuu za usafiri. Mwisho u karibu, mlango wa rehema unafungwa. Hebu na tumtafute Mungu maadamu anapatikana, tumuite maadamu yu karibu. Isaya 55 fungu la 6. Katika mandhari ya mwisho wa historia ya dunia hii, vita vitapamba moto. Kutakuwa na tauni, maradhi na njaa. Vilindi vya maji vitavuka mipaka yake. Mali na maisha vitateketea kwa moto na mafuriko. Tungejiandaa kwa ajili ya makao ambayo Kristo amekwenda kuwaandalia wale wampendao. Mathayo 24 fungu la 3 hadi 14. Kabla mwana wa Adamu hajaonekana katika mawingu ya mbinguni, kila kitu cha asili kitasukwasukwa. Miale ya radi kutoka mbinguni ikiungana na moto duniani vitasababisha milima kuwaka kwa tanuru na kumwaga nje mafuriko yao ya matope juu ya vijiji na miji. Mabonge ya miamba iliyoyeyuka ikitupwa majini na mlipuko wa vitu vilivyofichwa ardhini yatasababisha maji kuchemka na hivyo kurusha juu miamba na udongo. Kutakuwapo matetemeko makubwa mno na maangamizo makubwa ya maisha ya binadamu. Soma Luka 21 fungu la 25 hadi 28. Mungu hajazizuia nguvu za giza kuendelea na kazi yao ya kuangamiza, ya kuchafua hewa.
ambayo ni mojawapo ya vyanzo vya uhai na lishe, kwa ukungu wa kuangamiza. Sio tu kwamba maisha ya mboga yanaathirika, bali mwanadamu huteseka kutokana na tauni. Vitu hivi ni matokeo ya matone yatokayo katika vichupa vya ghadhabu ya Mungu yanayonyunyizwa duniani. Nayo ni mawakilisho ya hali ya kile kitakachokuwapo muda mfupi ujao. Nimeonyeshwa kuwa Roho wa Bwana anaondolewa duniani. Nguvu za Mungu za ulinzi muda si mrefu zitazuiwa kwa wale wote wanaoendelea kutojali amri zake. Taarifa za biashara za utapeli, mauaji, uhalifu na kila namna zitatujia kila siku. Uovu unaendelea kuwa jambo la kawaida kiasi kwamba haustui tena hisia za watu kama ilivyokuwa hapo kwanza. Nini maana ya maafa haya ya kutisha ya baharini? Vyombo vikitozwa katika umilele pasipo onyo la kitambo? Ni nini maana ya ajali katika nchi kavu? Moto ukiteketeza utajiri ambao watu wamejilimbikizia na ambazo nyingi ya hizo ni ambazo zimekusanywa kutokana na kuwagandamiza maskini. Bwana hataingilia kati kulinda milki za wale wanaoiasi sheria yake, wavunjao agano lake na kuikanyanga sabato yake, huku wakikubali siku ya kupumzika ya uongo mahali pake, kuabudu siku ya Jumapili badala ya sabato ya kweli ya Biblia ya Jumamosi. Mapigo ya Mungu tayari yanaanguka juu ya dunia, yakifagilia mbali majengo ya thamani kubwa kama vile kwa pumzi ya moto utokao mbinguni. Je, hukumu hizi zitawaamsha hisia wale wanaojidai kuwa Wakristo? Mungu huziruhusu hukumu hizi kuja ili ulimwengu uweze kusikiliza, ili wadhambi watishike na kutetemeka mbele zake. Elewa kuwa hukumu na mapigo ya sasa yanayo rehema, ili wanaonusurika wamtafute Mungu waliyemkosa. Lakini bado muda mchache mapigo yasiyo na rehema yatamwagwa juu ya wanadamu, wala wakati huo hakutakuwa na msamaha wa dhambi, kwani mlango wa rehema utakuwa umefungwa kwa waovu milele. Ulimwengu hauko bila mtawala. Programu ya mwisho ya matukio haya imo mikononi mwa Bwana. Mwenye enzi wa mbingu anadhibiti hatima ya mataifa, hali kadhalika na shughuli za kanisa lake.